What a wonderful volley.
It's a wonderful ability to have, isn't it, to connect so sweetly. It's all about timing that volley.
And here's the shot. And he met it perfectly for the goal.
Well, it's one of the great sights in football.
So the match has restarted, 1-0 here.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados. Con el 7,
Lionel Messi. Now Jordi Alba. Messi. Situation. And he's made headway. Ball is loose. Not far away at all with the volley.
Well, to catch it like that, you've got to have really good technique.
Ode.
Niwasaidie nini?
Naitwa wakili msomi Ngonyani David. Na huyu niliongozana naye hapa anaitwa
Mwanasheria Simon Odoi.
Lengo na mazumuni ya kuja hapa kwako ni kupata taarifa kutoka kwako kama kuna ushahidi wowote unaofahamu juu ya mauaji yaliyotokea mnamo tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2024.
Hapana. Sina ninachokifahamu.
Nadhani binti unatakiwa kuipa ushirikiano serikali.
Kabisa.
Labda kuna kingine.
Samahani binti, tunaweza tukaingia ndani tukazungumza kidogo?
Hapana. Nimesema sina ninachokifahamu.
Binti, kuna kitu kimoja ambacho ukifahamu, inawezekana unakifanya kwa kujua au kutokujua. Yule ni rafiki yako, ni ndugu yako, ni jirani yako. Lengo la sisi kuja hapa ni kutaka kumpa amani huko aliko, kwa kuhakikisha tunampatia haki yake. Yule ambaye amefanya hiki kitendo hatakiwi kuachwa salama. Jaribu kufikiria hata rafiki yako huko aliko.
Jaribu kufikiria jirani yako huko aliko atakufikiriaje kama ukishindwa kutoa ushirikiano kwetu kuweza kumpata aliyefanya hiki kitendo. Binti,
Binti, tupo hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe na usalama wako pia. Endapo kama utatupa ushirikiano na kusema ni kitu gani ambacho ulikiona jana usiku, utakuwa umetoa mchango mkubwa sana kwetu.
Hii ni serikali. Serikali ipo kwa ajili ya kuwafanya raia wake waishi kwa amani na utulivu. Hivyo tunapaswa kukomesha kwa pamoja hivi vitendo viovu. Ndio maana tuko hapa. Ushahidi wako utatusaidia sisi kuweza kutimiza hili jambo. Ikawaje? Nini kilijiri?
Shetani yule alihisi kuwa nimemuona, akawa anasogea upande wangu, na mimi nikaamua kukimbilia ndani kwangu.
Ah, binti, ondoa shaka kabisa. Sisi tupo hapa na tambua serikali ipo nyuma yako. Hakuna mtu yoyote atakayekuja kukufanyia jambo lolote baya. Sawa? Mfute machozi binti. Pole sana.
Pole sana. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Mwanzo nilijua ni jasusi, Lakini sijaona. Sijaona.
Yule ni kenge tu. Kamwe hawezi akakimbia asili yake. Atabaki kuwa mjusi tu.
Lakini chunga. Siku nyingine sitaki rudia ya makosa. Utapoteza dira. Ukipoteza dira, nitakupoteza wewe.
Siwezi kupoteza dira kirahisi bosi. Nimekuwa kama punda wako kwa miaka 16 sasa. Najua anachokifanya. Alafu yule ni mchumba tu. Hawezi akatutisha sisi.
Kunguru kazi yake ni kuzurura majalalani na kula mizoga. Hawezi kumshinda binadamu mwenye akili.